Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.
Katikati na utakapokwenda mwaka 2026 na miaka mingine itakayokuwa inasogeleana. Usipojua unaweza ukajikuta na wewe umepotea. Kutakuwa na mambo ambayo hayajawahi kuwako duniani, yani kwenye macho ya wanadamu, kwa hali halisi ambayo mwanadamu aliishi hakuwahi kuyaona. Kutakuwa na mambo ambayo hujawahi kuyaona kabisa. Tutayaona kwa wanadamu, tutayaona katika uso wa nchi. Si hapa tu, ni duniani kote. Haya ni magumu kuyaelezea. Yanawezekana kaonekana kama ni vitisho, lakini nakwambia ili kusudi usije ukatetemeka ukatishika. Kawe ni mtu ambaye unamtumaini Mungu wako na unamcha yeye. Hivi vitu vyote hivi vitatokea si kwa ajili ya watu wanaomcha Mungu. Ila watu wanamcha Mungu wataona mambo haya yakitokea. Ila wakati huo unatakiwa kuwa na maandalizi ya kutosha kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unajua kutumia matumizi mabaya ya vitu ulivyo navyo, wakati huu ukajifunze kuwa na bajeti nzuri, itakusaidia kwa sababu mambo wakati yanatokea haya, patakuwa hapana utulivu kwenye jambo lolote. Mtu atakuwa anafanya lolote analolitaka na hakuna kumsumbua. Kelele zitakuwa zinasikika, hakuna kumsaidia mtu. Yataanza kama vuguvugu dogo dogo, lakini kadri siku zinakwenda ndio yatakuwa yanaongezeka zaidi. Ndio maana kuna umuhimu kujua tunakoelekea. Usije ukashangaa umefika hatua kuna mambo yanakuchosha. Uyajue mapema kusudi ukawe imara kwenye kuishi na kusimama kwenye nafasi yako. Zaidi ukamche Mungu sana kwa ajili ya maisha yako. Mitikisiko hii itakuwepo kwenye kila sehemu. Haitaangalia unaendaga kanisani, ili itakuangalia kama umeweka tumaini lako kwa Mungu na kuwa na imani ambayo ni imara. Kwa sababu unapozungumzia imani imara, manake utaguswa na wewe. Usifikirie yatapita pembeni tu, kuna mahali yatakugusa, lakini ukisimama imara manake yatakupita pembeni. Ni siku zinakuja, ziko karibu. Usije ukaja kushangaa mtu ana watoto anawasahau watoto wake, mtu ana hiki. Yaani patakuwa na hali ambayo watu watakuwa hawana amani. Yaani utakuwa unajisikia tu kila kitu hakiko sawa kwenye maisha. Watu watakuwa wanapinduana pinduana kwenye mazingira ya vitu vingi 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 vingi. Kwa sababu wakati unakuja ni wakati ambao mambo yanaenda kuiva. Yalikuwa mabichi, sasa yanaenda kuiva. Na yakishaiva manake mavuno yanakuwa yako tayari. Na atafanyika mambo makubwa duniani ambayo hayajawahi kufanyika pia katika mambo ya teknolojia. Vitu vitakuwepo vya ajabu ambavyo tutakuwa tunashangaa, lakini baada ya muda tutavizoea, vitakuwa kama vya kawaida, lakini havikuwepo. Ila vitaongeza sasa ghadhabu na chukizo kwa Mungu, kwa ajili ya Mungu apate kufanya jambo lake alikuwa amelikusudia tangu aliposema siku zile alipofanya ulimwengu huu na alipoonekana dunia hii haifai tena. Ndio maana kama umekaza kumtafuta Mungu, ongeza juhudi. Fanya yote uwezayo, lakini moyoni mwako juhudi iwemo ya kumcha Mungu. Vinginevyo utakuwa unaishia kwa mtu pengine mtu wa kuishi na hofu na wasiwasi zidi kama yanapotokea matangazo kama haya ya mambo yatakayokuja baadaye. Yaani kama huna uhakika na Mungu ndani ya moyo wako, utakaposikia utasikia kutetemeka. Unahisi kama ndo unaondoka unaenda kwenye kuhukumiwa. Lakini mimi nataka nikwambie, hili sio jambo la kuhofu. Ili unapewa ni taarifa upate kujua. Hata atakapokuja kutokea yasikusumbue. Amen.
Natamani sana kila mmoja awe imara kwenye moyo wake, kwa sababu hata likiwapo lolote lisiwe chanzo cha kukufanya wewe uogope. Fika hatua uone unastahili kwa miongoni mwa watu wenye ushindi. Siku hiyo nafikiri imeandikwa hapa kwenye kitabu hichi, na mimi nimekuja tu, Bwana kanipa hili neno. Waambie pia kwa ajili ya mambo yatakayokuja baadaye. Alafu afunulie kwenye kitabu hichi ambayo Isaya aliwahi kusema nyuma yatakayokuja siku hiyo. Ina maana siku hiyo hata waimbaji watakuwa hawana uwezo wa kuimba, yoyote atakuwa na uwezo wa kufanya chochote. Siku zijazo kutakuwa na kuchoka na kujikinai, kutakuwa na hali ya kutokufurahia. Utakuwa huwezi kufurahia Mungu siku zijazo. Itategemeana na vile ambavyo ulijenga misingi. Lakini kama ulijenga misingi kutoka mwanzo, furaha yako haitaondoka, utabaki kwenye mazingira yale yale. Lakini kama ulikuwa unasuasua kujijengea tabia ya kumpenda Mungu, siku ikifika utakosa kumpenda Mungu. Litakukuta dhoruba ambalo linasema kutakuwa na mahali wewe utaona ni njia, kumbe ni shimo. Utatumbukia. Na ukitumbukia ujue hamna kutoka. Na wengi wanafikiri itakuwa shimo kama vile ambavyo wamechimba. Kutakuwa mahali utasema naenda hapa ndo salama. Hapo ukitumbukia ndo basi kwa heri. Maana kutakuwa hakuna kugeuka tena, kwa sababu itakuwa nguvu ambayo hairuhusu mawazo na akili ikufanye utoke kwenye sehemu hiyo. Na siku zijazo ina maana maamuzi ya mtu yatakontroliwa na hizo nguvu. Yaani kutazagaa nguvu fulani hivi. Itakuwa kama vile ambavyo tuliona corona ilikuwa inapiga sio wapendavyo watu, ipendavyo wenyewe. Mmenielewa eh? Yaani ugonjwa wa corona ulikuwa unapiga upendavyo wenyewe, sio wapendavyo watu. Na ndio maana uliobaki wewe hukutoka na ile corona, si kwamba wewe ulikuwa na nguvu ya kubaki. Mungu alikutenga. Ingawa ulikuwa unaona inakupiga kidogo, lakini inapita inaondoka. Si wengine mligusaguswa hapa na mkaponea eh? Lakini wako walioguswa waliondoka, si ndio? Ndio ujijue, uelewe kuna kuwa na nguvu ambayo wewe huwezi ukaiepuka wewe, ila kwa sababu ukiwa na nguvu ya Mungu una matumaini ya kumwishi Mungu na una nguvu na umejenga misingi, itakuwa zinatokea dhoruba, utazisikia lakini hazitakudhuru wewe. Umenielewa eh? Ni wakati ujao, lakini hauko mbali. Ufurahi kama ndani yako misingi yako iko imara eh? Kama misingi yako iko imara, ufurahi kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndio ile ahadi alisema, upitapo katika gharika ya moto hakuna kitakachoteketea, hata unywele hautateketea. Hata upitapo katika gharika ya maji mengi, amesema hautagharikishwa. Ina maana gharika zitakuja, lakini hazitakufanya wewe ugharikishwe. Kwa kutakuwa na vitu ambavyo mtu hatakuwa na hiari kusema ataweza kuviondoa. Vitakuwa ni vigumu, kama upepo uvumapo hatuwezi kuuzuia. Siku hiyo hata mistari ya Biblia huenda itapotea moyoni, utabaki kama mtu pigano mwenyewe. Lakini hizo naongelea ni nyakati zitakazokuwa zinabadilika kulingana na wakati utakapotimia. Yaani kutakuwa na mwanzo wa vuguvugu tu, alafu kutakuwa na hiki kinatoka kinaingia, kinatoka kinaingia, kinatoka kinaingia, mpaka tutaanza watu kuchanganyikiwa wengine. Upepo wake ni mkali sana, hata sielewi upo katika hali ya wimbi ambalo litatikisa wengi sana. Hata wale mliamini kwamba watakuwa wataishi, siku hiyo wengine watakuwa wanadondoka kama senene. Umati wa watu wengi duniani, sio Tanzania, hii itakuwa dunia nzima. Mnanielewa eh? Mtakuja kuyaona. Saa hii naongea bado mjayaona, ila mimi nawaambia nayaona yatakavyokuwa. Yapo karibu, tutaanza kuona. Na watahadharisha kusudi msije mkawa watu ambao mlikuwa mpone mkajikuta mmetumbukia. Uzuri mmesikia. Mimi nimemaliza hapo.
Nilitakiwa niwaletee ujumbe huu.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Asante kwa kuitazama Maachilio TV na Mungu akubariki.